Na mwili huu ulipanuka kwa sababu ya jambo la kwanza niliamua tu nisijipe stress. Juu nitakufa mapema niwache watoto. Hii mwili imenitesa sana. Mtu akiona tu anaona hii ni pesa tupu. Sasa mimi utashindwa, watu wengine unashindwa, sijui utembee ukifanya nini ndio watu wajue uko na shida.
Wakati Samuel Lochwa Erunye, mwanaume mwenye umri wa miaka 38, aliamua kurudi shule, alichekelewa, akageuzwa kichekesho miongoni mwa kila mtu kila siku. Wanafunzi wenzake wakamuita babu, manake miaka yake imeenda sana ikilinganishwa na wao. Akaona lazima nichukue kwa machungu, nataka elimu, chambilecho mtaka cha mvunguni sharti ainame. Anasema hakutaka kuonekana kwamba anajitetea. Kisaikolojia alijiandaa vilivyo, alitarajia haya, lakini alikuwa na vipindi vya udhaifu wakati alirudi nyumbani na kujiangalia kwenye kioo akijiuliza kama kulikuwa na haja ya kupitia changamoto hizi.
Ingawaje baadaye Mungu tu alisaidia mpaka hayo mambo yakawa na nikaendelea sasa nikamaliza. Lakini mimi nilichelewa miaka mingi iliyopita, nimekuja nimejoin wao. Mimi hata ni mkubwa kuliko walimu wao wengine wale wa kujitolea.
Akiwa amezaliwa katika familia ya ndugu tisa eneo la Kasarani, Naivasha, kaunti ya Nakuru, Samuel Lochwa hakuhudhuria shule hadi alipofika umri wa miaka 8 alipoingia darasa la kwanza shule ya msingi ya Loldia. Dada zake wanaomzidi umri iliwabidi kuacha shule ili yeye asome kutumia fedha kiasi cha wazazi wake. Baba yake askari gongo ama ukipenda watchman, mama yake mfanyakazi katika shamba la maua eneo la Naivasha. Waliona maisha ya mjini yamekuwa magumu kuweza kumudu wanapokuwa na familia kubwa, yani wale watoto wengi. Ikabidi wakaamua kuelekea mashinani katika kaunti ya Turkana ambapo waliona ni angalau maisha yatakuwa rahisi. Isipokuwa mmoja hakwenda naye, alikuwa ni Samuel Lochwa ambaye aliona akifuatana nao ndoto yake ya kuwa mwalimu itakuwa imezima. Akaamua abaki ili afanye kazi ndogo ndogo, achange hela ili akwende shuleni. Aliachwa kujitetea ambapo alikuwa mzegazega wa kuteka maji ziwani Naivasha kwa wafanyabiashara katika kituo cha biashara cha Kasarani. Ilipofika usiku, nyumba zilizoachwa nje kujiinamia bila wakazi zikawa nyumba yake ya kulala. Katika kipindi kifupi alipata kazi ya kuosha vyombo katika moja za hoteli eneo hilo.
Ya.
Ndoto yake ilikuwa siku moja arejee shuleni, angaa amalize shule ya upili. Akitazamia hili, aliamua kuweka akiba, kwani akiba haiozi.
Wakati tu nilimaliza darasa la nane nikawa niko desperate, nilikuwa nikiona wenzangu wakienda shule wakirudi, ninahisi vibaya sana.
Hata hivyo, hakuridhika na wakati mwingi alimuuliza Mungu maswali ya kwa nini amemwacha kuhangaika maishani hivi. Katika matukio mawili alienda ziwa Naivasha kwa nia ya kujitia kitanzi. Katika vipindi hivi, Samuel anasema alipata lepe la usingizi yaliyomeza mawazo ya kujiua.
Baada ya muda kidogo nikaandikwa kwenye shule fulani hapo ya chekechea ya kanisa la AIC. Baadaye nilipofutwa kazi kwa sababu tu ya mambo ya kisomo, kutokuwa na masomo, nikafungua shule yangu pia ndogo ya chekechea pale kando. Mungu akanisaidia ikaimarika. Nikasema kwa sababu sasa nimeona ni kama nimepatapata tu pesa kidogo, jambo la kwanza nikirudi shule nitaweza zeeka mapema kabla sijapata watoto. Nikasema priority ya kwanza wacha nioe, ndio niambie mke wangu kwamba at least alinde kile ambacho tutakuwa nayo pamoja na watoto. 2014 nikaanza kidato cha kwanza. Nikaenda nikaomba nafasi mahali, ingawaje ilikuwa changamoto pia kupata kazi, kupata nafasi katika shule ya upili kwa sababu ya umri. Pia mtu anakuona mwili ni kubwa, anaona ni kama unakuja ni mchezo unaleta shuleni. Lakini nilikuwa serious maana roho yangu ilikuwa inatamani sana masomo.
Samuel Lochwa Erunye ambaye sasa ni mume na baba wa watoto watatu alipoamua kuingia katika shule ya upili akiwa na umri wa miaka 30, Alikuwa anajialikia balaa, mabezo, dharau kutoka kwa wazazi, kutoka kwa wanafunzi, kutoka kwa walimu na hata kutoka kwa ajinabi, kwa maana ya watu wasiojuana nao. Akaamua kupiga mbizi katika bahari ya elimu ambayo haina upeo ili aweze kuhakikisha anapata elimu.
Ingawaje maono haya yalikuwa yangu na nilikuwa nimemueleza, haikuwa ya furaha kwake mimi nirudi shule. Pia unaweza kuta ako na watu fulani wanamchochea, wewe unakubali bibi aende, bwana aende shule. Nakumbuka ilikuwa kule nyumbani Turkana Mashariki, shule inaitwa Lokori Boys, RCA Lokori Boys. Principal aliyekuwa mahali pale, sitamtaja kwa jina, na nakumbuka alinifuakia sana, akanipa matusi. Wewe na huu mwili mkubwa na umri huu wote, ulikuwa wapi wakati ule? Wewe utaingia kwa system kweli? Kwa hiyo miaka yote 14 tangu umalize darasa la 8. Alinitusi matusi mengine ambayo sitayataja, ilinichoma sana. Mwalimu mmoja wa kike ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Morule Mixed. Ilikuwa shule ya sekondari lakini ni mixed school. Alisikia hii ripoti yangu, akanihurumia. Okay, nilimueleza kwa kina. Akahisi ni kama nilikuwa na ndoto kwamba wewe tukikupea hii nafasi kweli, sio wewe ni mtu mzima utakuja kutuharibia watoto. Hivyo ndivyo aliniruhusu. Kidato cha kwanza na kidato cha pili tamu ya kwanza nilisoma Morule Secondary. Nikapata transfer kutoka kule, maana niliona kule masomo yako chini. Nikapata shule nyingine hapa hivi inaitwa Lengenet Secondary School, iko katika kaunti ya Nakuru.
Hata alipopata nafasi katika shule za upili haikuwa rahisi. Alikuwa anasaka karo bila kupata, ila hatimaye alimaliza.
Kwa kila term ninasoma miezi miwili, mwezi ya kufunga shule na mwezi mmoja wa kufungua. Huwa naenda vibarua, ninafanya vibarua, ninakuja. Saa zingine nina apply hizi bursaries. Nilipomaliza kidato cha nne nilikuwa na deni kubwa sana. Ikawa ninatafuta wahisani nakosa, ninapatana na marafiki wachache wananichangia kidogo, mimi mwenyewe ninafanya hustling, ninalipa hiyo, ndio nikamaliza ya form 4.
Katika mtihani wa kitaifa wa shule ya msingi KCPE alipasi vyema, na yamkini matatizo ya shuleni na kuganda nje hakupasi vyema kwenye KCSE ambapo alipata alama ya D chanya.
Ingawaje baadaye Mungu tu Okay, kuna kitu nilikuwa nimekataana na mwalimu kwa sababu ya mwanafunzi. Kitu cha kwanza alinifanyia, aliniita pale mbele ya ile kusanyiko la wanafunzi pamoja na walimu. Jambo la kwanza aliniuliza tu, wewe ulikuwa wapi wakati wako unakuja kutusumbua hapa? Hiyo kitu ilinifanya nikalia sana. Jambo lingine ni mzazi. La kwanza ni kama hakuwahi tarajia mtu kama mimi darasani. Aliingia nilikuwa nimeketi kiti cha tatu mbele. Jambo la kwanza aliniuliza ni hii, na nitaelezea tu maana ni okay, ako na Kiswahili ambayo iko na lugha ya kwao. Alinieleza, wewe kijana, wewe unakosa kazi, wewe unakosa kazi kabisa, unakuja kukaa na watoto hapa, wewe huna kwako? Ah, mchinga, wewe ni mchinga sana.
Lakini hii haijamzuia kujiunga na chuo kwa masomo zaidi. Sasa yeye ni mwanafunzi wa ualimu wa chekechea na elimu maalum katika chuo cha ualimu cha Nakuru kilicho kaunti ya Nakuru.
Ingawaje baadaye alinisaidia mpaka ninatamani sana kusoma, ingawaje school fees inanilemea sana.
Akiwa hapa hasomi mfululizo, kwani anakatiza masomo akitafuta karo, na sasa anataka wahisani wajitokeze kumwokoa.
Ninaomba tu kama kungekuwa na mtu ama muhisani ambaye Mungu anaweza akamguza moyo tu na nipate kukamilisha tu masomo yangu hii ya diploma, na ili nisaidie jamii, nisaidie watoto, nisaidie pia wale mbie pia ambao watakuwa na mahitaji kama mimi siku za usoni.
Na yeyote yule tu atakayeguzwa ili anisaidie kwa hiyo nafasi ya school fees, nitashukuru sana. Kwa sasa hizo miaka 2 kwa school fees ni 169,000. Pale ndani kuna okay, bila pesa ya mitihani, bila pesa ya kufanya kitu nataka teaching practice. Kwa hivyo around 200,000.
Mvumilivu hula mbivu, chambilecho wahenga. Huwezi kuzishinda changamoto nyingi ambazo umepitia ukashindwa kutimiza ndoto yako. Ni matumaini yangu kwamba Samuel Lochwa atapata mhisani ama mfadhili ambaye atahakikisha anaafikia ndoto yake.
Alinieleza, wewe kijana, wewe unakosa kazi, wewe unakosa kazi kabisa, unakuja kukaa na watoto hapa, wewe huna kwako.